Bila shaka mwendo huu wa kutoa pembejeo kwa wakulima umeshaonesha sura nzuri, nasi tunakwenda kuuendeleza. Lakini kwenye hili pembejeo niseme jambo moja, wakuu wa mikoa. Nimeona kwenye TV, kwenye habari, mkuu wa mkoa wa Simiyu yuko hapa, Kafulila yuko hapa, amekamata watu wanaoiba pembejeo za ruzuku, na hii kesi iko kwa TAKUKURU. Mkuu wa mkoa anataka kuona watu wazione zile rangi zangu tunazozizungumza, ili wengine wakishazisoma rangi hawataiba pembejeo, kwa sababu neno ruzuku wako kule kule miaka 10, 15 iliyopita, kwamba ruzuku kazi yake ni kuliwa, kazi yake ni vocha feki, kazi yake ni kuziiba, kazi yake ni hiyo. Nataka uwashughulikie kisawasawa, na nimeambiwa umewakamata wa ruzuku na walioiba fedha za ushirika. Kwa hiyo nataka uwashughulikie kisawasawa, na waziri mkuu usimamie hilo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.